Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yudas Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Mkude, ndugu zangu wapendwa sana, mapadre, watawa, waamini na waombolezaji wote, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunatoa pole za dhati kwa waombolezaji wote. Wote tunaoguswa kwa namna pekee na msiba huu, kufiwa na mpendwa wetu Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Habari za kifo chake zilitugusa sana kama zinavyoendelea kuwagusa walio wengi, kwa sababu marehemu wetu huyu alifahamika kwa mengi yaliyo mazuri, kwani alikuwa kielelezo cha mtu aliyeitwa na akaitika vizuri katika wito wake wa kipadre. Yeye ametuhudumia katika nyakati na ngazi mbalimbali. Wasifu wake unathibitisha hayo, na kila alipohudumia alidhihirisha wazi uzuri wa upadre na furaha inayopatikana katika kutumikia. Kama yeye anavyokiri, alihamasishwa na mapadre aliyowaona wakati wa utoto na ujana wake, na yeye aliishi hivyo akitufanya wengi tutamani upadre na tutamani kutumikia ipasavyo. Tunaendelea kumkumbuka kwa jinsi alivyoipenda Biblia, maandiko matakatifu, na akafundisha maandiko matakatifu, akanukuu na kurejea kila mara maandiko matakatifu, na akajitahidi maisha yake yawe ushuhuda wa kweli wa uhai wa neno la Mungu. Tunajua ni pengo kubwa kwa jimbo kwa ujumla na kwa vikundi vyote ambavyo alikuwa amekuwa akivisaidia kwa mafungo, mafundisho mbalimbali. Tunajua pia ni pengo kubwa kwa sisi mtu mmoja mmoja, kwani aliweza kuwasiliana na kila mtu bila kujali rika au nafasi yake katika jamii. Tunaweka matumaini yetu kwa Mungu, kwani yeye alituonesha kwamba ni jambo zuri kumtumainia Mungu na kumngoja kwa moyo wa utulivu. Kwa hiyo tunaamini Mungu atamjalia kile alichokitumainia, kile alichokitarajia. Na hiyo inatupa sisi hamasa kufanya vizuri pia kama yeye. Mwisho nitoe salamu pia nilizotumiwa kutoka kwa marafiki na wale waliomfahamu. Kwanza nimepokea salamu kutoka kwa Askofu Philip Anyolo kutoka Kenya, jimbo la Kisumu. Alimfahamu na anatoa pole kwa Watanzania wote. Pia tumepokea salamu kutoka kwa Askofu Martin Mtumbuka kutoka jimbo la Karonga huko Malawi. Yeye pia alimfahamu vizuri Monsinyori Mbiku kwa sababu alihudumia AMECEA wakati fulani. Anatoa pole kwetu sote. Na wengine ambao wametuletea pole kutoka kwao tunaziwakilisha kwenu. Wanaozisikia habari hizi wanaendelea kutuma ujumbe kwetu ngazi ya baraza wakiona ni sawa na ni sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao sijawataja, mjue tu kwamba jamii nzima ya Katoliki katika kanda ya AMECEA walimfahamu vizuri Baba Mbiku na habari za kifo chake zinawagusa na wanaungana nasi katika maombolezo haya. Tuendelee kushuhudia imani yetu kwa uthabiti.
Tukisimamia ukweli, na ukweli huo udhihirike katika kauli zetu na katika kuelekeza kwetu kwa matendo. Ndivyo alivyofanya Baba Mbiku, basi ametuachia huo urithi wa kutusaidia katika kufuata njia ya wokovu. Poleni, la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.